Mimi nakuita tangu kule ndugu yangu, napiga kelele kama nauza mitumba, rafiki yangu kunisikia unisikii eh?
Yaani sijajua kama unajiita wewe.
Hujajua kama unaitwa wewe? Sasa wewe ulivyokuwa unatembea hapa, mzee nani kijana nani? Wewe si ndio kijana? Kwa mpaka mimi nakuita wewe ujue wewe ni kijana uliokuwa unatembea peke yako hapa. Eh? Vipi kwanza kwema?
Kwema.
Kingine bwana cha kukushauri unapokuwa unatembea main road. Focus. Ufocus na nini? Focus na njia. Kwa sababu unapokuwa unatembea unaanza tena kuchatchati hivi, kuna vitu unaweza ukakosa. Unaweza kapita watu ukakosa kuangalia, unaweza kapita na nini ukakosa kuvi. Sijui umenielewa vizuri? Vitu kama hivyo.
Sasa hivi mimi
Kwema?
Kwema baba.
Sijui umenielewa? Sasa tusifike mbali sana. Mimi hapa nilikuwa na safari. Umeona eh? Nilikuwa na safari. Kuna mjomba wangu mmoja nilikuwa nataka nikamuone Mbagala Kilungule. Umeona eh? Sasa kitu kimoja ndo kilikuwa kinanichanganya. Nikawa najiuliza nikitoka maeneo haya huku sijui ndo maana huku wanapaita nani Buza huku eh? Napita njia gani kutokea kule Mbagala, kwa sababu yeye kaniambia anakaa pale pale Kilungule stand. Sijui umenielewa, pale pale Kilungule stand, sijui unaingia wapi, ila nikifika pale ujue nimefika kwa mjomba wangu.
yaani nataka utembee kwa mguu.
Ah, sio kutembea kwa mguu. Yaani nilikuwa nataka usafiri na upataje, yani usafiri wa kutoka hapa mpaka kule. Nikaona sio kesi, kwa kuwa nimekutana na mtu sahihi, mtu ambaye mwenye kazi zake, mtu ambaye anajua haya mambo, mtu ambaye mwenye uzoefu wa ruti hizi za kwenda na kurudi. Umeona, nikasema nikuulize konda, je, hii ruti ya kufika kule inakuwaje kuwaje? Umeona bwana, au kama wewe unaelekea kazini hivi, twende wote ukachukue hilo gari tuingie hivi.
Kwa hiyo mimi konda.
Hmm?
Mimi konda.
Ah, sasa wewe nani kwani? Mimi mpaka nakuja na kufuata wewe, nimeona kabisa wewe utakuwa kondakta. Umeona? Na unaweza ukanisaidia mimi kama uendi kazini au uendi kuamsha gari, basi wewe nielekeze ruti ya kutoka hapa nafikaje fikaje huku Kilungule.
Yaani wewe ushawahi kuniona mimi nafanya kazi kwenye magari?
Kilungule sijui. Yaani kukuona hivi? Ah, wewe sasa mimi nakuonaje? Mimi sijawahi kukuona, ila sasa nimekuona tu wewe konda. Umeona bwana? Na hii asubuhi kama unaenda kuamsha gari basi tuelekezane.
Yaani mimi konda kivipi? Sijakuelewa kwa sababu umenisimamisha hapa, mimi nilikuwa naelekea kwenye shughuli zangu.
Si ndio hizo unazoenda kuamsha gari au wewe shughuli zako zipi?
Yaani kuamsha gari kivipi? Mimi sihusiani na magari kabisa yani.
Wewe sio konda?
Hata kidogo.
Wewe unahusiana na nini?
Mimi nipo pale kwenye ofisi ya betting pale.
Ofisi ya beti. Ah. Basi huwezi amini nilivyokuona kuanzia mwendo wako na nini na vidred hivyo nikajua kabisa unaenda kuamsha nanili, kuamsha gari. Kwa kumbe upo kwenye mambo ya beti.
Mimi niko ofisi ya betting.
Ofisi ya beti. Ah. Sasa ilikuwaje wakaajiri mtu kama wewe?
Yaani kwa sababu gani unaniuliza hivi?
Ah. Kwa jinsi tu ulivyo, muonekano na nini na kila kitu, lazima nijiulize hawa mabosi walifikiria nini kukuajiri wewe?
Yaani muonekano kivipi? Sijakuelewa bado.
Wewe muonekano wako, kwa sababu mwanangu ujue mimi nimeanza kukufuatilia tokea mbali, nikasema huyu baba huyu anapoelekea wanaenda kuamsha gari. Umeona bwana? Kwa kuwa mimi ruti ya Kilungule sijui vizuri, ngoja nimfuate nyuma nyuma. Nyuma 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 nyuma, ndo nikaa nakuita sasa. Haya basi hapa stendi wapi? Stendi ile.
Ulipotoka, ulipotoka.
Nipotoka hivi. Huku.
Stendi ulipotoka. Si ni hiyo tu au kuna jingine?
Ah, stendi yani nipajue stendi afu nielekeze vizuri sasa na napanda wewe basi poa.
Yaani stendi ulipotoka.
We kama uingii kazini nitajie wanao.
Yaani nikutajia nani kivipi?
Wanao au waambie wanipokee stendi pale wanielekeze.
Sasa mimi wanangu kivipi yani? Mimi sina mwana ambaye yupo stendi.
Wanao makonda. We mi salio lipo. Kama wewe unaelekea wapi huko, maana unapiga nanili day wako huku na huku, si ndio?
Mzee, yani mbona mimi sikuelewi? Wewe kila muda unaniambia mimi konda, alafu kitu chenyewe unachokiongelea sikielewi. Yaani mpaka sasa hivi umenisimamisha, unanichelewesha kwenye shughuli zangu, point uendi kwenye point.
Wewe usichoelewa nini? Mimi nataka kufika Mbagala Kilungule. Umeona bwana, nikasema nikutafute konda unielekeze mimi nafikaje pale.
Sawa, stendi ulipotoka. Mzee, mimi konda kivipi? Nishakwambia mimi sio konda. Sasa inakuwaje tena mbona ning'ang'aniza kwamba mimi konda?
Basi nielekeze wanao ambao watanielekeza mimi kufika kule.
Sina wana ambao makonda, sina mtu yoyote wa usafiri.
Dereva.
Sina.
Ah! Huu mbona uongo bwana, huu uongo kabisa mwanangu. Uongo.
Yaani wewe kinachokufanya uamini kwamba mimi konda ni nini?
Ha?
Ni nini kinachokufanya uone mimi konda?
Wewe sio konda? Eh? Asikiliza, ujue kibinadamu. Sawa, kibinadamu alafu sisi wanaume. Kusema eti labda mtu unakataa kazi yako au uitaki kazi yako. Najua zile kazi wengine wanaonaga labda hazina manufaa. Mimi kuna mtoto wa rafiki yangu anasoma kabisa, anapata grade nzuri, lakini huwezi amini, akiulizwa ukiwa mkubwa unataka kuwa nani, anataja kondakta, kwa sababu kondakta naye anashika hela muda wote, anashika vichenchi chenchi, anashika noti, anashika nini. Afu ukiachana na hiyo, kondakta anajua maeneo mengi, anajua hapo alipozaliwa, anajua sehemu ambazo hajazaliwa, anajua nje ya mji, anajua ndani ya mji, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna faida nyingi za mtu kuwa kondakta. Kwa hiyo nafikaje Mbagala?
Kwani mzee wangu, hivi ukuona watu wengine wa kuwauliza, kuwasimamisha, kuwapotezea muda, maana yake mimi hata sikuelewi mpaka dakika hii. Naona hapo ndio tunazinguana muda wote hapa kwa sababu unanichanganyia mada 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 ambazo sizielewi. Wewe unaongea upuuzi afu ni mtu mzima.
Kwa stendi huko.
Stendi ulipotoka. Alafu siku nyingine jitahidi kuwa na akili timamu wakati unataka kuuliza watu, sawa?
Ndio.
Utakuja kuumia.
Ah, wewe usifikie huko, si wengine sio wagomvi wala nini, usifikie huko.
Mimi nimekupa tu warning kwa sababu kesho na kesho kutwa utakuja kukutana na mtu chizi ambaye akili hana, atakuja kuvunja hata miguu kwa masuala yako ya kufanisha fanisha na mambo ya kipuuzi hayo.
Haya. Usifikie huko. Let's go.